Siwezi kukuogopa tena. Unachotakiwa kufanya ni kuniacha niolewe na mwanamume ninayempenda.
Mwanaume gani uliompenda wewe? Kuna mwanaume ulionana naye hapa kijijini?
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu.
Hili swala haliwezekani, na kama ni dharau basi imevuka mipaka sasa na inahitajika kukomeshwa. Dula uembwa nani hakanda unatina.
Mzidole, upaswi kutumia hasira katika kila kitu, na hili jambo umeonywa mara nyingi sana, hivyo unapaswa kuongeza umakini badala ya hasira.
Naweza vipi kutulia Dula ikiwa nafsi ya mpenzi wangu Kibena bado ipo taabani nateseka na inahitaji msaada wa kuamshwa katika kivuli cha kifo, na mimi pekee ndiye mtu ambaye naweza kumsaidia katika hilo. Siwezi nikaruhusu endelee kuteseka, na ahidi nitamkomboa katika usingizi huo wa kifo.
Mzidole, hakuna mtu anayefanya ubaya afa asijiwekee kinga ya kujilinda. Hivyo jitahidi kujua njia sahihi ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo kuliko kutumia silaha bila kujua ni mnyama gani unayemlenga.
Wembwa nani hakanda unatina unaditi hamba bwana nkundatobonda mwana po nani haditi hapo unambwela habwa udindi na kuahidi nitamtafuta mchawi wa Chasimba mmoja baada ya mmoja, na kisha nitajua namna ya kumalizana naye. Sitomwacha hata mmoja akaishi, sitomwacha. Labda kama mimi siyo Mzidole wa Wazidole Zela miuno mgando unosogojo mix bayasi, wengi wanapenda kuniita King, mwana wa Mazinde.
Sawa, lakini mtandao ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nakushauri subiri muda ufike, upewe ruksa ya kuanza mapambano yako.
Ngamue ngamue lulila Dula ina maana kwenzeba tudititila akicheko.
Vipi mkuu wa Mbago wa Umundi? Mbona nyumbani kwangu saizi usiku huu?
Kila kitu changu akiendi sawa kwa sasa, hivyo hali ya usalama katika Mbago na utawala wangu inatishia kuanguka siku hadi siku.
Pole sana, lakini mimi nishajitoa na kila kitu kinachohusiana na shirika yenu. Sasa sijajua kwa nini umekuja kwangu.
Nimegundua nimefanya makosa makubwa sana kuacha huru wale wote mlioasi katika Mbago yangu.
Unahisi mimi nasababisha mambo yako kwenda kombo? Kama unahisi hivyo, basi ni hapana. Mimi nishakaa mbali kuhusu wewe na wachawi wote wa Chasimba.
Naitaka nafsi yako ikaipumzishe kuzimu.
Naomba unisamehe. Mimi sina kitu kibaya nilichokifanya. Nipe adhabu yoyote, lakini usitoe roho yangu. Bado nahitaji kuona jua.
Njenje, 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 Njenje.
Yuko wapi tena? Mbona alisema hapa ndo kwake? Au yule mwanamume mbaya amejua na kisha amekuja kumfanyia kitu kibaya? Hapana. Lakini Njenje ni mwanamume wa ajabu, hawezi kufanyiwa kitu kibaya.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi usikike japo kwa mbali kelele yangu kwa mutima.
Nitawezaje kumbeba Kibena akiwa katika hali hii, halafu nisionekane? Lakini nguvu za kumbeba nazitoa wapi Sala mimi jamani? Mizimu ya funga na konga, naomba fanyeni chochote basi kumwokoa mdogo wangu.
Nimezamiria kuwateketeza wachawi wote wa Chasimba mpaka pale mkubwa wenu atakapokubali kukitoa kivuli cha mpenzi wangu Kibena, na nitawaua mmoja baada ya mmoja.
Une Mwandola, ngamanya kuhusu wewe wala nafsi ya Kibena. Naomba unielewe Mzidole.
Wembwa, nani haka ndaunatina? Haijalishi unajua hao haujui. Ikiwa wewe ni mmoja kati ya hao wachawi, basi kifo ndio adhabu inayokustahili. Mesa skrisa setoi la mala netula.
Acha Mzidole.
Mzidole, huwezi kumuua nyoka kwa kumpiga mkiani. Ukitaka kumuua nyoka lazima umpige kichwani. Kwa hiyo huwezi kushinda ushindi kwa kuanza kuwaua wanafunzi wanaojifunza uchawi. Inatakiwa umkabili mkuu wa wachawi.
Mapenzi yamekulevya moyo wako Mzidole, hadi umesahau kwamba Mungu ameturuzuku nguvu hizi ni kwa ajili ya kutetea jamii nzima na sio mpenzi wako Kibena peke yake. Bali kwenye hili Kibena anatumika kama daraja la wengine kusalimika. Huyu akizinduka hatakumbuka kitu chochote kuhusu uchawi, bali atakuwa mtu mpya.
Inaumiza sana kuona wachawi bado wapo na wanaendelea kutesa watu, na bado hatujachukua hatua yoyote ile. Tano, ikiwa wachawi mpaka leo bado wanaendelea kuchukua nafsi za wapendwa wetu na kutuweka mbali na macho yetu, vipi tuache waendelee kuishi? Eti leo Mzidole siwezi kumuona Kibena kwa macho yangu ya nyama, hili linakaaje? Alafu bado mnahitaji waendelee kuishi? Hata kama hiyo ndo mila na desturi yetu, hatupaswi kuwa na huruma na watu ambao hawana huruma na watu.
Mzidole, wewe ni kilemela, hivyo basi kuna uwezo wewe hauna, na ndo maana nilitaka uwe na subra. Lakini kwa sasa nguvu za Shahzadi zimerudi, kwa hiyo atakupa uwezo wa kukiona kivuli cha Kibena, na Kibena atakukumbuka. Na mimi narudi nyumbani ili kwenda kuulinda mwili wa Kibena. Mimi niwatakie mapambano mema.
Usijali Tano, tunaziunganisha nguvu zetu mfano wa mtu anaojenga boma lao, mpaka tuhakikishe Chatu analivua gamba lake na kuwa msafi.
Samahani Tano, nina ombi moja kutoka kwako.
Ombi gani?
Ulikuja Chasimba kwa kupitia mwili wangu, hivyo vipi na mimi siwezi kwenda na wewe kijijini kwenu kwa kupitia mwili wako ili nikawe mwanafunzi wako?
Bila shaka inawezekana.
Nachoka mimi, mtoto wa Clement Mwandambo. Wembwa nani haka ndaunatina.
Uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu mpaka uiname.
Habari yako binti?
Salama. Kuna msaada wote unahitaji kutoka kwangu?
Kwani ninaonekana ni mtu mwenye matatizo eh? Na ninahitaji msaada. Na labda kama nikisema nimekuja kukusaidia, utakuwa na ujasiri wa kunieleza matatizo yako?
Unanishangaza sana. Ila mimi naona wewe ni mgeni kwenye kijiji chetu hiki cha Mtego Tamba. Kwa hiyo unaposema unataka kunipa msaada wakati hujui shida yangu ni nini, unanichanganya.
Huna muda wa kufikiria sana, bali unapaswa kufanya maamuzi ya haraka kabla ya giza la leo. La sivyo utapokea ugeni wa funza na harufu kali katika nyumba yako. Kila unachokiona kigumu ama kizito kwako, basi kifunge katikati kwa kutumia kamba hiyo. Hapo utaupata wepesi na urahisi, na utaubeba na kupeleka popote pale unapopataka.
Sijakuelewa lakini.
Tafuta kivuli, Alafu kaa utulize akili yako, utanielewa.
Kwa hiyo mama, kwa sasa naweza nikafanya kitu chochote cha miujiza na nikafanikiwa.
Sio miujiza mwanangu, ni ujuzi kamili wenye nguvu za asili na heshima kwa tamaduni zetu.
Heshima na utamaduni wetu kivipi? Lakini mama, kwa sasa hivi nimejikuta nina amani na kupenda hichi chama chetu cha kichawi.
We,
Kiukweli najisikia furaha sana na nimejiona nina amani ya kutosha.
sasa hapo mwanangu ndio unakwenda kufanikiwa, na mkuu atakupenda na kukuamini na kukuongezea nguvu za ziada katika kazi yako.
Kwa hiyo natakiwa kufanyaje ili mkuu anipende na anipatie hizo nguvu za ajabu?
Swali zuri sana hilo Mwasi uliouliza. Unachotakiwa kukifanya, kuwa karibu na mkuu, tena uwe rafiki yake. Hapo mkuu atakupenda, na lakini akikwambia kitu chochote ufanye, wewe nenda kafanye, wala usikatae.
Sawa mama, mimi nitafanya hivyo na nipo tayari kwa lolote lile. Lakini kwa sasa nilikuwa naomba nipewe muda kwanza. Msinipatie kazi ngumu ili niendelee kuyazoea mazingira na nijue nini cha kufanya kwa wakati gani.
Mwasi, hakuna kitu kama hicho katika hizi kazi zetu. Nikukumbushe kitu tu au nikwambie, mkuu apangiwi kazi ya kufanya mtu eh? Alafu iwe mkuu hana chawa, yaani adu na rafiki hapo hapo mara moja tu. Sasa Mwasi, naona wewe unataka kutuharibia kazi yetu. Kwa hiyo basi, mkuu apangiwi kazi yoyote ile. Akikutuma nenda kauwe mtu, hata kama yule mtu mwanangu ulikuwa unampenda kiasi gani, yani ile sako na bako, wewe nenda kauwe.
Mama, hadi kuua?
Ndio hii kazi yetu ni kuua tu. Hiki chama chetu bwana sio chama cha vikoba au kausha damu, umesikia? Hiki chama chetu kinaitwa kata funua, yaani unakata mwingine anafunua. Sasa wewe tumekupa kazi, fanya kazi ambayo unatumwa Mwasi, usilete mchezo mchezo katika hii. Hapana, chezea kazi yetu hii, sio? Unanielewa?
Sasa uchawi una maana gani? Yaani hadi ninayempenda naweza kumuua?
Ndio, mpaka unayempenda wewe nenda kaua, akikwambia nenda kaue, kaue.
Kibena, mbona unaonekana kama hauna raha? Au kwa sababu nimekuacha peke yako kwa muda mrefu?
Ulikuwa wapi? Na mbona ukuja kunitembeza kama vile mwanzo? Au ndio wewe mwanamume mbaya amekukataza?
Hapana. Hapana Kibena. Ila nilipata tu safari ya kikazi. Ila kwa sasa nimerudi. Tutakuwa na wewe mwanzo mwisho.
Haya, mimi nipo.
Lakini mbona kama kuna kitu kinakusumbua?
Una tatizo gani? Sijakuzoea hivi Kibena.
Kuna mtu nimemuona na kumpenda, lakini hayupo tena kwenye upeo wa macho yangu.
Kibena, sasa unawezaje kumpenda mtu ambaye hajakuona? Una uhakika gani kama yeye anakupenda? Hmm?
Sauda, huyu ni mwanamume wa ajabu. Ameweza kuniona na kunishika pia.
Ni nani huyo Kibena? Hmm? Na anakaa wapi? Mmeonana naye wapi? Ha?
Anaitwa Njenje, nampajua hadi anapokaa.
Njenje? Kibena, yule ni msaidizi wa mume wako na tayari ana mwanamke wake. Angalia usije ukaleta matatizo, kwa sababu tayari yeye ni kiongozi kwenye chama chetu.
Chama? Chama gani? Na huyo mwanamke wake ni yupi?
Anaitwa Mwasi. Kwa hiyo nakuomba Kibena, kaa mbali na Njenje. Utaleta maafa makubwa sana na utaleta vita ya wenyewe kwa wenyewe.
Nataka kumuona huyo Mwasi, lakini hata iweje siwezi kumwacha yule mwanamume wa ajabu. Ni bora hiyo vita itokee ili mshindi apatikane.